Oh Yesu, oh Yesu, eh Baba, eh Baba, unasema mtu huyu ndiye nitakayemtazamia, mtu mwenye kunyenyekea, mtu aliyepondeka mbele zangu. Yes. Tuko hapa dadi siku ya leo, tutazamie Baba. Nahisi uzito mwingi ndani ya moyo wangu kwa sababu ya hili jambo moja. Nilipokuwa nimeketi hapa kuanzia asubuhi, Mungu akawa anaweka mzigo huu ndani ya moyo wangu akisema kwamba mahali hapa kwa watoto wangu ambao wamekuja siku ya leo, kuna watu ambao kwa sababu ya hali walizowahi kuzipitia na shida ambazo waliwahi kuzipitia, walisukumwa mpaka wakafikia kiwango cha kwenda kutafuta usaidizi kwa waganga. Kuna watu tulipitia shida mpaka tukajipata kwa sababu ya kutaka uponyaji na kutafuta suluhisho, tukajipata tumeenda kutafuta mpaka usaidizi kwa waganga. Sitaki uinue mkono wako, sitaki useme ni mimi, lakini Mungu anatuambia ukisoma Isaya 59 mstari wa kwanza kwamba Mungu si kwamba yeye ni kiziwi asisikie, wala si kwamba mkono wake ni mfupi usiweze kuwafikia, bali dhambi zetu zimetutenganisha sisi na Mungu wetu. Kwa hivyo hataki kutusikia na hataki kutuona. Kama kuna kitu kinaua kanisa ni kuchanganya. Najua unaweza kuwa ulifanya kabla hata uokoke, lakini unajua kwamba, sijui kama unajua kwamba hiyo ni kumfananisha Mungu na binadamu. Hiyo ni kumwabudu Mungu na kuabudu miungu mingine. Na kuna watu hata tuliulizwa tutoe fedha kwa hayo madhabahu. Wengine tuliulizwa tutoe kuku, tutoe sadaka za aina fulani, kwa sababu ulitaka mtoto apone, ulitaka ndoa isimame, haukuwa unamjua Mungu. Kila ambacho hatufahamu ni kwamba tulifanya maagano na hayo madhabahu na bado yanatuandama. Hata kama ulitoka kule na ukaokoka, kama haukuwahi mlilia Mungu.